Yeah, guys, karibuni sana. Karibuni sana. Sasa leo tuna practical ndogo hapa. Tuna mashine hizi. Hizi mashine zinauzwa hizi, kuna hii hapa na taonyesha na sample na kuna nyingine hii hapa. Zipo nyingi sana lakini nitakuwa naonyesha na sample. Sasa hizi mashine hizi ni bei kidogo. Kwa mfano hii ni mashine ya kutengenezea tambi. Tunaiuza hii. Hii inauza shilingi 35,000. Kwa mtu ambaye anataka asafirishiwe labda mkoani anatumia hii. Hii ni mashine ya tambi. Kwa hiyo ukiangalia kabisa unaona kabisa hapo ni mashine ya tambi. Unaweza ukaifungua ukaona jinsi inavyokuwa ndani. Unaona? Kwa hiyo kuna hiki, kuna hii hapa. Alafu humu ndani kuna vidude hivi vya kutolea hivi vipo sita hivi. Kwa hiyo kuna saizi ya kwanza hii, na saizi ya pili hii hapa, na saizi hii ya tatu, na saizi hii hapa hii saizi ya nne, alafu kuna saizi hii ya tano, na saizi hii hapa ya sita. Kwa hiyo unawezekana ukatumia chochote. Ukatumia hii mashine yako ukaweka, kwa mfano ukapress hivi, ndio unakuja kuchukua hii. Hii ndio unakuja unakuta inaingia hapa. Kwa hiyo unaingiza, unafunga. Unaona eh? Kwa baada ya kufunga unakuta unazungusha hivi. Kwa kuzungusha huku tambi zinakuwa zinatoka huku chini. Sema sasa hapa sasa nikafanya practical kabisa, lakini mtu ambaye anakuwa akipata hii mashine anakuwa anaona kabisa. Kwa hiyo utakuta huku mshale ushafika hivi. Kwa hiyo tambi ndio zinakuta zinatoka hapa. Kwa hiyo hii mashine aina ya kwanza. Kwa hiyo kuna vidude hivi sita ambavyo vinakuwa vinatoa size tofauti tofauti. Unaweza ukaichukua hii mashine kwa matumizi mbalimbali. Kwa hiyo hii mashine inauza shilingi 35,000. Kwa mtu ambaye anahitaji anaweza akanipigia muda wowote. Ni mashine ya tambi ambayo inatoa tambi aina nyingi. Kwa hiyo kama unahitaji tu unanipigia simu na nikakutumia sehemu yoyote ambapo ulipo. Na kuna mtu mmoja ameshaweka order, amechukua moja na ameshatumia. Kwa hiyo kama unahitaji na wewe unaweza muda wowote ukanipigia nikakutumia hii mashine yako. Kuna nyingine hiyo hapo ya mashine ya kutengenezea crisps. Nataka niifungue hapa nayo uione. Nyingine hii ni mashine kwa ajili ya crisps. Inaweza kukata kitunguu, kukata nyanya, chungwa, nyanya hoho na kila kitu. Alafu huku ukiangalia inaweza kutoa size mbalimbali. Kwa unaona hapa. Sasa hii kwa kuwa ilikuwa sisi tukafanya sample kabisa, ukaifungua kama hivi, ukaitoa. Kuna hichi kidude chake hichi. Hichi kwa ajili ya kushikia. Sasa mimi nina kiazi hapa, just a sample. Kwa hiyo hapa ina regulator hii ambayo utakuwa unazungusha hivi. Ukizungusha hivi inakuwa inapanuka hapa, unaona hapa inapanuka hivi. Kwa hiyo sasa wewe cha kufanya unafungua muda wote. Unaweza ukashika kiazi chako hiki ukabinya hivi. Alafu bahati mbaya ukakileta hapa hivi. Kwa unaona? Kwa hiyo kitu kama hiki. Kwa hiyo kibaki kidogo unaweza kushika hivi. Kwa hiyo hii pia inauzwa na hii hapa ipo. Kwa mtu anahitaji. Hii itauza shilingi 25,000. Kwa mtu ambaye anahitaji akalipia shilingi 25,000 akaja akajipatia mashine yake. Ni kali, inakata kweli, inakata sana. Kwa hiyo kama upo tayari kama ukachukua hiyo, ukachukua hii hapa. Nikakufahamisha jinsi ya kufanya. Okay, sasa hapo unaweza ukaiweka hapo hivi, ukarudisha kwenye mfuko wako. Hivi. Rudisha ndani. Kwa hiyo mbili, kuna hii na hii. Kwa mtu ambaye anataka pigia muda wote, tunaona kiasi chako kwa kimekata. Umeona? Unatoa hizi clips hizi ndani. Toa.